Nikwambiaje? Si nimekwambia ufanye kazi ukimaliza uniambie nikupe kazi nyingine, sio wewe? Umemaliza kufanya kazi umekaa hapa unajishikisha kama mtoto mdogo kama mtu mzima uliokomaa uso, una maana gani?
Samahani mama mdogo, sikukusikia.
Ukunisikia mna tunapiga kelele na kuita hapo kunisikia wewe unadharau, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Na kuanzia leo ni kwangu wauli. Na cha kufanya toka hapa sasa hivi nenda kwenye kaburi la mamako. Toka kwangu, nataka nikuone mtoto mdogo, mwangalie kwanza. Uso umemkomaa kama tofali, nyoko zako wewe. Tena wewe ukata kwa kama alivyokufa mamako mzazi, fala wewe. Sitaki nikuone tena nyumbani kwangu. Nyao. Mtoto mdogo uso umekukomaa kama tofali vile, mwangalie kwanza.
Shemeji, naongea haya yanatoka moyoni. Idrisa amekuwa ni mtu wa vilio sana, moyo wake umekosa nuru, amani. Amekuwa ni mtu wa kilio sana, anacheka kwa sekunde kisha analia tena. Na kuomba mtoto huyu umpe amani ya moyo na asiwe mtu wa huzuni, maana inaniumiza sana kumuona yuko hivi. Anakosa hata muda wa kuwa na marafiki zake. Amekuwa ni mtu wa huzuni sana. Jitahidi sana kumfanya awe na amani na arudi kama zamani na aweze kufikiria mambo mengine. Lakini shemeji, Idrisa ni mtoto mzuri sana na nimejitahidi kumfunza kwenye misingi ambayo ulikuwa unahitaji. Nayasikia mengi kuhusu yeye, lakini siamini huyo sio Idrisa nayemjua mimi shemeji. Kwa hiyo nakuomba umjalie amani na upendo zaidi ili arudi kama zamani shemeji.
Pigo baada ya pigo, wapi mwisho wake? Mamangu, oh mwanangu, kwa nini dunia imekuwa ngumu? Mwanangu, oh mwanangu, nuru iko wapi?
Mwenyezi Mungu, mbona kila siku nazidi kudidimia? Kwa nini sina mtoto? Ee Mungu wangu, nimekosea wapi? Nimekosea nini? Mbona kila siku mimi? Kwa nini sipati mtoto? Sema basi, nimekosea wapi? Mbona moyo wangu umechoka sana.
Tina, samahani, naomba unigee walau dakika moja. Nina machache ya kuzungumza na wewe.
Dizonga, nishakwambia moyo wangu sio kufanya majaribio kila mara.
Hapana Tina, sipo kwa majaribio. Nisikilize basi. Mimi sipo kwa majaribio. Nimekuja hapa kukueleza kuhusu moyo wangu. Moyo wangu umeshindwa kuwa na mipaka. Tina, mimi nakupenda sana. Na mara ngapi nimekueleza kuhusu hili? Kwa nini unashindwa kunielewa? Kwa nini unashindwa kutambua hisia zangu? Au mimi kosa langu nini? Kukupenda wewe. Nimejaribu kuongea mara kadhaa na nimeimba karibu ya nyimbo zote, lakini bado hutaki kunielewa. Hebu naomba unipatie walau dakika moja. Unisikilize na unielewe. Nakupenda Tina. Usinifanyie hivi. Nimeshangaika mara ngapi kuhusu wewe? Why unakuwa mkatili kiasi hiki? Why unakatili moyo wangu? Hebu jaribu.
Sijajaliwa maneno matamu ila nimejaliwa hisia. Labda ninyi tafadhali.
Kimwona mtanambilia tena, msisahau mawazo shazikra siku juu yake, na niko tayari chake changu changu kiwe chake, mkimwona mwambieni mimi nampenda, ah, we mwambieni mimi nampenda, mkimwona mwambieni mimi nampenda, ah, huyo huyo mwambieni mimi nampenda.
Mke wangu, leo wakati nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimekutana na mama mdogo wake na Idrisa, na ameniambia ndani ya siku mbili hizi atakuja kuwasalimia, maana anadai amemisi sana Idrisa.
Ni sawa, lakini siku zote mbona walikuwa kimya, hata kumjulia hali mtoto wao kuliwashinda. Leo ni nini kimetokea mpaka wanataka kuja hapa?
Wale ni ndugu zake na pia Idrisa ni damu yao. Nadhani kama tunaweza tukawakataza wasije hapa kumwona mtoto wao. Kwa hiyo mi nadhani tu ni changamoto ambazo walizokuwa nazo na kushindwa kuja kumwangalia.
Basi sawa, haina shida, namsubiri kwa hamu.
Sawa, hata wewe umekuulizia, nikamwambia upo na uko salama, lakini pia amedai kuna zawadi amewaandalia, atakuja nazo. Nahisi mtafurahi sana.
Oh, itakuwa vizuri sana. Naisubiri zawadi yangu kwa hamu.
Naona leo umependeza sana. Kwa sabuni gani unasuka? Ile ile au kuna nyingine?
Ni pale pale mume wangu, lakini pia kitu kingine usichokijua, mimi ni mzuri sana. Yaani namaanisha na uzuri unachangia.
Mke wangu, wewe ni mrembo sana na ni wajibu wangu kukusifia wewe. Wewe ni taa gizani, kiukweli unawaka sana.
Wow, ndio maana nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda leo na kesho na siku zijazo, nazidi kukupenda.
Sijajaliwa maneno matamu ila nimejaliwa hisia, labda ninyi tafadhali mkimwona.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
naona ndo umerudi.
Ya, ndio nimerejea. Ila huwezi amini mke wangu. Mwili wangu tu ulikuwa mbali na wewe, lakini akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu na moyo wangu vyote vilikuwa pamoja nawe. Ah, vipi lakini hapa nyumbani umeshindaje?
Salama tu mume wangu, sijui wewe. Naona umerudi na mfuko, umebeba nini?
Ah, mimi pia namshukuru Mungu. Huko nitokako ni kwema sana na nilifanya majukumu yangu kama inavyotakikana. Kuhusu huu mfuko, kuna sehemu nilipita mke wangu, nikaona kitu kizuri sana, nikaamini kwamba nikikuchukulia basi utakipenda na utakifurahia. Kwa hiyo naweza akasema nimekununulia zawadi kipenzi changu.
Wewe kwa mume wangu unanipenda.
Kama ndo umejua ile ulikuwa nakupenda, basi umechelewa sana, maana nimeanza kukupenda muda mrefu sana, tangia nilivyotupa macho yangu kwako kwa mara ya kwanza. Penzi langu lilishamiri sana kwako. Kwa hiyo nimekupenda kuanzia zamani, nakupenda sasa na nitakupenda milele, na ndio maana nimekuoa.
Kwa hiyo umeniletea nini?
Angalia mwenyewe.
Asante mume wangu, ndio maana nakupenda.
Jali, nimeumbwa kwa ajili yako.
Okay, basi sawa. Twende ndani.
Vipi ba mdogo?
Safi. Shikamoo ba mdogo.
Marahaba.
We mtoto, embu. Jamani. Nani kakwambia bebe dumu lote hili? Basi mwanangu basi. Anjo. Usirudie tena siku nyingine, umesikia? Umenielewa? Usirudie tena kubeba. Nenda ndani.
Naona sasa tunakuza kijana.
Sawa mume wangu, lakini lidumu zito sana. Mimi mwenyewe hata kulibeba siwezi. Lakini mtoto sijui kama mimi nani abebe jamani. Atadumaa, mimi naogopa.
Ndio anajituma hivyo.
Sawa.
Basi mimi namalizia kuna uso.
Haya, mimi niko ndani.
Haya.
Mbona leo namwaza sana huyu mkaka? Sijui hata kuna nini. Au nimeshaanza kumpenda. Sawa, ngoja tuone.
Yaani rafiki yangu napitia magumu sana katika ndoa yangu. Yaani inanipelekea nakosa amani, furaha. Muda mwingine yani hata nikikaa na mume wangu sina amani hivi yani. Napitia changamoto sana.
Pole sana Tifa. Unachotakiwa kujua, changamoto zipo katika familia. Kila familia unayoiona kuna changamoto. Tena hasa kwenye familia zetu za ndoa, changamoto zipo sana.
Ila rafiki yangu, hii changamoto yangu ni ngumu sana. Yaani sielewi kama.
Tifa, ni changamoto gani hiyo? Unaweza kunielezea ili nijue, hata kama nataka kusaidia nijue wapi naanzia.
Yaani rafiki yangu, wakwe zangu wanahitaji sana niwe na mtoto. Lakini mimi ndio hivyo, mtoto sijapata mpaka dakika hii. Yaani hata sielewi. Navurugwa.
Sawa Tifa, nitakupeleka kwa mtaalamu. Naamini yule anaweza kutatua matatizo yako. Namwamini kwa asilimia zote. Kwa nahisi tutafanikiwa kwa 100%.
Yaani shoga yangu, katika hizo imani yani mimi ndo hazipo. Siaminiki kabisa. Yaani siaminiki kabisa waganga. Yaani mimi namwamini Mungu tu, inatosha. Yaani Mungu ndo kila kitu, yani Mungu anatosha kwangu.
Tifa, hata Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa wewe unaogopa nini? Au unashindwa nini? Au unafikiria wangapi wanaoenda kwa hao waganga na bado wanamwamini Mungu?
Kwa hiyo shoga yangu, naamini katika hizo imani.
Sawa, siwezi kulazimisha amini ninachokiamini. Ila utakaponihitaji, mimi nipo kwa ajili yako.
Nyumba Mikdadi, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeweka chakula changu nifanye kazi zangu, nikimaliza nichukue nile. Wao umetoka umeenda kuchukua umekula, si ndio?
Hapana.
Ila
nilikuwa na njaa.
Kwa hiyo kama unasikia njaa unashindwa kutoka hapa kwenda kwenye kaburi la mama ukala. Mpaka unachukua chakula changu mimi. Sasa wewe si una njaa? Ngoja nikuoneshe. Haya, kula.
Nalia kimya, moyo unalia.
Mwangalie baba.
Kila pigo, kila neno lina
Kula hapo. Muone kwanza mshenzi wa tabia. Nenda kaa huko kwa mama yako. Nyoo! Hapa kazi kazi, kula kwenu. Eh. Ha! Mimi na kwa kwangu nachukua nakula. Yeah. Kwa mimi nifanyeje? Mimi nakujua wewe. Kwenye ukoo wetu. Sikujua ukoo wa baba zenu wala wapi.